Haya maisha lakini haya maisha haya.
Huyu mtu kwenye migomba yangu ni nani? Sio wezi wa ndizi hao. Wewe unafanya nini kwenye shamba langu? Unafanya nini kwenye shamba langu? Alafu nyie ndio wezi wa ndizi zangu eh?
Hapana.
Unafanya nini kwenye shamba langu?
Mzee, hapana, hapana.
Unafanya nini kwenye shamba langu? Unafanya nini kwenye shamba langu?
Mzee, hapana, hapana mzee.
Kila siku natafutaga wezi wa ndizi zangu. Kila siku ndizi zangu zinakatwa.
Hapana mzee, sio mimi.
Rudi hapo kwanza. Rudi hapo kwanza.
Mzee, mimi sio mwizi, sio mwizi mimi, mzee.
Na rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo, rudi hapo. Rudi hapo, rudi hapo. Kaa hapo.
Mzee, sio mimi, sio mimi, mimi sio mwizi, mimi sio mwizi kwa kweli, sio mwizi.
Kwa nini unanibia ndizi zangu wewe?
Mimi sio mwizi, mimi sio mwizi kwa kweli mzee. Mzee, naomba nisamehe, naomba nionee huruma.
Nataka ndizi zangu, nataka ndizi zangu.
Mzee, sio mimi, sio mimi, sio mwizi mzee, mzee sio mwizi.
Kaa hapo, kaa hapo.
Mimi sio mwizi.
Ndizi zangu ziko wapi? Ndizi zangu. Unajifanya mjanja eh?
Hapana mzee, hapana mzee, mzee naomba nisamehe mzee, mzee mimi sio mwizi kwa kweli, mimi sio mwizi mzee.
Unajifanya mjanja. Unakimbia.
Mzee naomba nisamehe.
Unataka kukimbia.
Hapana mzee, usiniue, usiniue, usiniue.
Haya.
Usiniue mzee, mzee.
Sema kila kitu.
Ni matatizo, sikia mzee nikusimulie.
Nani ananibia ndizi zangu?
Sikia kusimulie mzee wangu, sikia kusimulie.
Nani ananibia ndizi zangu? Eh?
Mzee naomba nihurumie. Na matatizo mzee, naomba nisikilize.
Ongea kila kitu.
Mzee naomba nisikilize.
Wewe unajifanya mjanja.
Naomba nisikilize.
Wewe ni mwizi.
Hapana mimi sio ujanja, mimi sio mwizi, mimi sio mwizi.
Unanibia ndizi zangu.
Hapana mzee.
Unanibia ndizi zangu.
Hapana mzee wangu. Naomba hapana mzee, hapana mzee, naomba tulie nisikilize, nisikilize, nisikilize mzee.
Mimi kila siku nahangaika kabisa, kila siku nahangaika. Eh? Mimi kila siku napalilia migomba naitengenezea vizuri, ndizi mnakata.
Mzee nisikilize mimi, nisikilize mimi. Jamani, mzee naomba nisikilize nikusimulie. Sawa.
Nisimulia nini wakati unataka kukimbia?
Naomba nikusimulie mzee.
Unaleta ujanja eh? Unaleta ujanja. Wewe ni shamba kujiriza.
Sikia mzee, mzee, mzee.
Haya, sema sema.
Mzee sikia.
Wewe.
Mzee naomba nisikilize.
Ah ah.
Mzee naomba nisikilize.
Haya, sema basi haraka sana.
Sikia mzee wangu, sikia.
Eh.
Kinachofanya mimi nivute bangi, ninywe pombe, nilewe, niwe kama hivi kwa shamba lako. Ni historia ndefu sana. Unaona?
Tulia.
Historia ndefu. Mke wangu alifariki, wazazi wangu walifariki. Ndio maana nikaamua kuvuta bangi sababu ya kuchanganyikiwa. Ndio kwenye shamba lako kwanza kuvuta bangi. Mimi sio mwizi kwa kweli, naomba nisamee. Sawa, naomba nisamee kwa kweli, nionee huruma mimi nitoke hapa. Lakini mimi sio mwizi.
Anza ukae vizuri. Kaa vizuri. Uje ukimbie.
Sio sikukimbia mzee.
Eh?
Kwa hiyo mimi naomba tu nionee huruma kwa hivyo kweli mimi wazazi wangu walifariki kwa njia ya na mimi nakuja kwenye mashamba ya watu na sio shamba hili tu kuvutia bangi, mimi najulikana sana mzee, hata kwa mzee Kirumila pale inafahamika sana. Kwa shamba lake mimi napenda sana kukaa na kula staili navuta zangu bangi, lakini naomba uamini mimi sio mwizi. Kwa kweli mimi sio mwizi mzee. Wewe amini hivyo kabisa.
Haya. Mke wako ilikuwaje?
Mke wangu kwa kweli mimi,
Mimi nataka nijue kuhusu mke wako ilikuwaje huyo hadi kufariki.
sikiliza, mke wangu alikuwa ni malaya. Unaona, alikuwa anaacha ndani, anaondoka usiku wa manane anaenda. Na sikuwa najua anaenda wapi. Alienda akalala huko. Kesho yake asubuhi walikuja na taarifa kwamba mke wako amefariki, kakutwa kwenye nyumba ya kafumaniwa kwenye nyumba ya mwanaume wa mtu. Unaona? Yule mwanamke alipigwa na mwanamke mwenzie. Yaani mke wa yule mwanaume alipigwa na akaumizwa ndo kufariki.
Mke wako
Mke wangu.
alikuwa anaitwa Mwajuma.
Ah, Mwajuma ndiyo. Mke wangu alikuwa anaitwa Mwajuma. Vipi mzee, mbona umeshtuka?
Braza, haya maisha maisha duara.
Mhm. Umeona?
Point unaoanzia ndio utakuja kumalizia. Mke wako namfahamu.
What?
Wangu namjua.
Naomba unisamehe.
Nikusamee kwa lipi mfano?
Naomba unisamehe sana.
Hujanikosea mimi, mimi ndo unisamee. Naomba unisamee mimi niliingia kwenye shamba lako bila ruhusa. Lakini hujanikosea.
Ni kweli. Huenda maisha yako yalikuwa kama kitambaa cheupe. Nimetia doa, ndio maana yamekuwa magumu. Mimi ndo nilitembea na mke wako.
Umetia doa wewe.
Naomba unisamehe sana.
Wewe ndio tembea na mke wangu mimi?
Naomba unisikilize.
Wewe. Wewe mzee unachokiongea kuna una uhakika nacho?
Na ndio maana nikakwambia unisamehe. Mwajuma aliniambia hana mme. Na hadi wa leo sidhani kama Mwajuma na mme.
Mwajuma.
Mwajuma aliniambia hana mme wala na mahusiano. Mimi kwa kuwa mke wangu alikuwa niridhishi, Mwajuma nilimchukulia kama mchepuko anayeniridhisha. Mwisho, sikia kwanza.
Wewe
Mwisho wa siku mke wangu akanifumania niko na Mwajuma. Baada ya mke wangu kunifumania na Mwajuma, ndio ule ugomvi wote ambao uliona unatokea. Mimi nikawa nimekimbia. Baada ya mimi kukimbia, ndipo mke wangu akafanya yale maamuzi. Hadi wa leo mke wangu yuko jela. Mimi nilikimbia kule nilipokuwa naishi mwanzo. Ndio maana nimerudi huku nianze kupambana na maisha ya jembe. Kila siku ninapalilia, natengeneza migomba, naibiwa. Sijajua ni laana ya kutembea na mke wa mtu.
mzee,
Kaka, naomba unisamehe.
mimi nishasamehe zamani sana, nishatubu hata kwa Mungu. Mimi nishawasamehe wote waliofanya yote hayo. Hata mke wako aliyoko jela aliyemua mke wangu mimi, kanifanya mimi nakuwa mtu wa kuvuta bangi, kunywa pombe na lewa. Silali bila kulewa, sisinzii bila kulewa. Nalala jikoni, napasua vyombo ndani. Mke wako kasababisha mke wako. Lakini yote hayo Mungu ndiye anayejua aliyoko juu mbinguni. Nishasamehe. Lakini hata wewe pia naomba nisamehe kwa yote.
Yote maisha, lakini mi naomba nikushauri kitu kaka. Acha kuvuta bangi. Mimi mwenyewe nimepatwa matatizo kama hayo. Lakini sikuwahi kufikiria kuvuta bangi. Nimeamua kurudi huku nianze kulima. Najua kaka nimekukosea sana sana. Najua. Ila nachokushauri acha kuvuta bangi.
Sasa mbona bangi ndio chakula changu cha asubuhi, mchana na jioni?
Sikia, kuvuta bangi sio suluhisho la matatizo. Unajiongezea matatizo alafu
Hapana mzee, mimi napunguza mawazo. Mfano kama hapa toka asubuhi niko hapa.
sawa sawa. Najua huna kazi labda ndio maana unafanya hivyo. Kwa sababu najua mimi nimeyasababisha matatizo yako. Nitaomba niyabebe kwa namna moja au nyingine. Nitaomba tuishi wote. Tuendelee kupambana kabisa.
Tuishi na mimi. Utaniweza kweli kukaa na mimi? Utaweza kweli kukaa na mimi?
Tutaendelea na maisha ya jembe, tutafanya maisha haya ndio yatakuwa maisha yetu. Lazima ukubali. Njoo tuishi wote. Najua kweli haya ndio yatakuwa maisha yetu. Najua nimekukosea sana, naomba unisamee.
Mzee, mimi nishakusamehe.
Naomba uachane maisha ya bangi. Hapo unajiongezea matatizo.
Nimeshaacha.
Basi twende nyumbani.
Mzee, mimi nimekuelewa.
Sawa. Aisee, maisha haya.
Sema.
Basi twende.